Langu mimi nataka kusema hivi ya kwamba imefika wakati na wakati imewadia. Kama kunaye mtu ambaye atakusia uoga ya ukabila, kuna wale walichaguliwa kwa sababu msingi ya ukabila, lakini hiyo ukabila tunajaribu kukata mizizi yako kwa kila njia. Serikali hii ukisikiza vizuri, naibu rais anasema zake, mheshimiwa rais anasema pia maneno yake. Inamaanisha kwamba hii serikali imekuwa imegawanya katikati. Hii ni serikali yenye haiko ya kwamba tuliahidiwa ya kwamba hakuna mtu atauliwa, tukiahidiwa na Mheshimiwa William Ruto, rais, daktari, bishop, ya kwamba ndugu ya Yesu Kristo sasa amegeuka, anasema zake. Ukisikiza Mheshimiwa Rigathi Gachagua ile siku ya Ijumaa akiwa Mombasa, inakuambia kwamba serikali hii ni serikali ya watu wawili tofauti. Gachagua anashutumu mambo ya kuua wananchi na kudakti wananchi. Wewe unachukuliwa tu kama jangili. Hizo ndio vitu ambavyo Gachagua anakataa. Rais anasema ya kwamba Keter alitumia barua ya kwamba anatakikana katika mambo ya polisi ameitwa. Tuache kudanganya Wakenya. Mheshimiwa Alfred Keter sio jambazi. Wananchi wa Kenya sio jambazi. Tuko na katiba na katiba ifuatwe vilivyo. Sasa Keter kama rafiki ya babangu Uhuru Kenyatta, Keter ni jambazi. Wewe ulisikia wapi bwana? Wewe umekula kwa babangu miaka 10. Keter akikula kwa babangu amekufanya makosa gani? Keter kama rafiki ya Rigathi Gachagua makosa gani Keter amefanya? Lazima kila kiongozi na kila jamii, kila mtu apewe nafasi yake hapa Kenya. Sai mbolea waongei. Mbolea saa hakuna Kenya. Mbolea hakuna. Mbolea tulikuwa tunapewa ni ya Putin. Amekosa na Putin. Putin amechukua mbolea zake. Utapewa nini? Ile ni mbolea ilikuwa ya Putin. Putin alipotoa akasiaga kokoto na mafi ya punda, wakaweka kwa gunia wakatuletea. 7,000 saba saba saba, hiyo pesa kwa mfuko. Ndio sasa unaona watu wanarandana kwa kanisa 20 million kanisa moja. Kwa sababu ni mafia punda tuliuziwa kwa Syria. Mtu anakuambia ati amesukisha bei ya unga. My friend, hatutaki unga, chukua unga zako. Kaa nayo kwako. Kama kuna mtu aletea Mkenya unga, kaa na unga yako. Mimi sikuli unga ya mtu, nakula unga ya kampuni ya Kenya. Wakati imefikia kwamba Gen Z simameni imara. Kuna siku, ipo siku. Ipo. Mimi najua hii Kenya ipo siku. Kuna wale wamesimama kwa mambo ya ukabila, hatutaki ukabila. Kuna mtu alikuwa anajua kwamba wao wakiingia serikali sasa Mkikuyu atakuwa anapigwa. My friend, mimi Mkikuyu ndio mdosi wangu. Mkikuyu ndio mdosi wangu. Kabila zote ni mdosi wangu. Lakini kama umekaa kwa kona, ati sasa tushikane sisi kama Nilot tufinye mtu mmoja. Gen Z hatuna kabila, tunajua Kisungu, Kiswahili na Sheng, lugha tatu. Hayo mengine ambayo unataka kutulazimisha mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkalenjin, hiyo ni yako. Hii Kenya tukikataa ukabila, ndugu yangu, au jambazi wanatukula hapa parliament, hawatatoroka. Katiba imeiko ambayo kila mbunge anafaa kufuata katiba. Hawa wabunge wanageuka, sasa wanaabudu serikali. Mbunge anaabudu kiongozi wa chama. Mbunge anaabudu rais. Hiyo milioni mbili mbili mlikula, my friend, mutatabika raundi. Mutatabika. Hatuwezi kuwa katika kwenye nchi yenye hakuna sheria. Mbunge na kiongozi hao wako juu, above the law. Mimi na mwingine ndio tuko chini ya sheria. Wote tuko chini ya sheria, either wewe ni nani, tuko chini ya sheria. Lazima ufuate katiba. Lazima ufuate sheria. Aidha unapenda, aidha upendi, tutakulazimisha. Kila mtu afuate katiba hii ya nchi yetu. Kwa sababu ukienda katika kwenye korokoroni ni walala oi ndio wameshikwa. Au bonyenye wako ndani. Kama kuna mtu sasa angekuwa ndani kwa serikali ya William Ruto, watu wawili. Didmus Barasa na huyu Linturi. Ametuhusia mafia punda kama mbolea. Jambo langu ya mwisho, nataka kuambia Didmus Barasa, yule mfanyabiashara yenye ako Bungoma, sio yeye ndiye aliitisha mambo ya maandamano ya Bungoma. Ni wananchi ndio wamechoka na serikali lenu ya Kenya Kwanza. Tafadhali Mheshimiwa Barasa, wachana na mfanyakazi ama mfanyabiashara ule wa Bungoma. Wachana huyu jamaa ya kwamba wewe Uko na nia yako na yeye, tafadhali kama alivunja sheria, enda kotini mshtaki ili aitwe kotini. Si ati unamtishia maisha ya mfanyabiashara ya kwamba utamuua. Lazima uheshimu kila mtu, Bwana Didmus Barasa. Sheria ambayo inakulinda kama mbunge, sheria hilo inalinda huyu mfanyabiashara. Hakuna mtu alilazimisha kule Bungoma afanye maandamano, ijapokuwa naona kwamba serikali yao inaenda vibaya. Jambo langu ya Kisumu, Mheshimiwa Gavana Anyang' Nyong'o na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Profesa Senator Tom Ojienda, Abala Wanga kuchaguliwa Kisumu County. Kuna jambazi mmoja ambaye anaua watu Kisumu ambaye anajulikana kama Abala Wanga. Abala Wanga, wewe ni city manager, haujawahi pigiwa kura, haujawahi chaguliwa. Wale vijana jana iliua vijana wenzao kwa sababu mambo ya pesa ya choo ya Kisumu, Kibuye Market. Nataka kuomba Mheshimiwa Gavana wa Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o na Profesa Tom Ojienda na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba ambia Mheshimiwa Gavana wa Kisumu na Senator wa Kisumu, Abala Wanga timuliwe. Mambo ya city manager na mambo ya kuwa watoto wa walalawai tumekataa. Kisumu County si mahali ya wrestling. Kama Abala Wanga anataka kuua watu apelekwe kula Haiti, ndio kuna jangili. Nataka kuambia Raila Amolo Odinga, ambia Profesa Peter Anyang' Nyong'o achukue Abala Wanga city manager wa Kisumu apeleke kula Haiti, ndio kuna jangili. Aende pambana kule jangili ya Haiti. Hatutakaa ya kwamba Kisumu County ati vijana na wamama wafanyabiashara ya Kibuye Market wanauliwa kwa sababu Abala Wanga. Kwani Kisumu ya County ya Abala Wanga? Na Abala Wanga nani alichagua Abala Wanga? Lazima Profesa Peter Anyang' Nyong'o ajue kwamba ni yeye ndio governor. Tutamjibisha kama governor ya kwamba mambo ya kukuja kuua watoto ya watu na kuharibu biashara ya watu kule Kisumu kwa sababu Abala Wanga hakuchaguliwa. Na kama anataka kusimama aende simame kwao kule Siaya County. Hatuwezi kaa katika kwenye county yenye Nyong'o anajenga na mtu ambaye hajachaguliwa, sio MCA, sio women rep, anatusumbua kule Kisumu. Abala Wanga, heshimu governor, heshimu wananchi, kwa sababu Kibuye Market ni ya wananchi, ilijengwa na serikali ya handshake na Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga. Hatuwezi kaa ya kwamba sasa saa hii mnataka kung'ang'ana kuua vijana, kukatwa vijana na panga kwa ajili ya pesa ya choo. Mheshimiwa Abala Wanga, tunakuambia hivi ya kwamba hukuchaguliwa, wewe sio governor, wala wewe sio senator, wewe sio women rep, wewe sio MCA, wewe sio nominated. Ukiritimba na ujinga na ukumbavu ambao unataka kuleta Kisumu, hatutakubali. Tunakuambia Mheshimiwa Anyang' Nyong'o, tumechoka na hooliganism ya Abala Wanga. Abala Wanga amebomoa kioski ya watu, kila mtu. Vijana hawana kazi Kisumu kwa sababu Abala Wanga. Tunataka kujua Abala Wanga nani alichagua Abala Wanga. Hatuwezi kaa katika kwenye inji ama kaunti yenye vijana na wamama hawaoni faida. Tunakukanya Mheshimiwa Abala Wanga ya mwisho ya kwamba kama kuna kijana yote pia atauliwa Kibuye Market kwa sababu mambo ya kung'ang'ana pesa ya choo, chukua hizo choo enda nayo kwako, wachana kuua watoto ya watu. Ukitaka vita enda Haiti, pale ndio kuna watu wanataka kuuliwa. Na kama unataka vita zaidi, kuja maandamano ya Gen Z, pambana na askari polisi kama umetosha kuua watu. Wacha kuua watu kule Kisumu kwa sababu mambo ya pesa ya choo. Tumechoka na hooliganism na ujinga ya Mheshimiwa Abala Wanga. Asanteni sana.